Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na kuna vitu tunaweza tukavitoatoa kwenye Hansard huko mbele.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu lipokee na kujadili mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa ili kupokea na kujadili mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango pamoja na bajeti ya serikali kwa mwaka 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa dhati ya moyo wangu nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa uongozi wake mahiri wa kuwatumikia Watanzania. Kazi yake ni ya kutukuka na kila mwananchi ameguswa na kazi zake. Aidha, ninatambua umahiri wake katika kusimamia utekelezaji wa mpango na bajeti ya serikali ili kuboresha huduma za jamii kama ilivyoainishwa katika ilani ya CCM ya uchaguzi ya mwaka 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndiyo maana wananchi wa Tanzania wanasema mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wamesema mitano tena kwako Mheshimiwa Naibu Spika. Na wamesema mitano tena kwenu nyie wote waheshimiwa wabunge. Vile vile napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa busara na hekima na weledi katika kazi zake za kumsaidia na kumshauri Mheshimiwa Rais katika kuliongoza taifa. Kadhalika nampongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa jimbo la Ruangwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi zake za kusimamia shughuli za serikali hapa bungeni. Vile vile napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu, kwa kuteuliwa kuwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusimamia Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Spika kwa kuwa rais wa 31 wa mabunge duniani na rais wa kwanza mwanamke kutoka bara la Afrika kushika wadhifa huo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Silo Daniel Baran, mbunge wa Babati Vijijini, pamoja na makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi, pamoja na kamati nzima kwa kutoa maoni yao, na maoni yao na ushauri wao umezingatiwa katika kuboresha mapendekezo ya mwongozo huu. Kadhalika napenda kumpongeza Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande na watendaji wote wa Wizara ya Fedha kwa ushirikiano walionipatia katika maandalizi ya hotuba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2024/2025 yamegawanyika katika ni ya tatu katika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo kama ambavyo maelezo mengine yametolewa na Waziri wa Mipango. Mapendekezo haya yanaakisi juhudi ambazo serikali ya awamu ya sita inachukua katika kuboresha maisha ya Watanzania na kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na kuongeza ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za uwekezaji, biashara pamoja na kutoa fursa za ajira kwa vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo haya yameainisha masuala mbalimbali yakiwemo mwenendo na mwelekeo wa hali ya uchumi, Vipaumbele vya mpango na bajeti kwa mwaka 2024/2025, usimamizi wa viashiria vihatarishi vya utekelezaji wa mpango na bajeti, mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka 2022/2023, mapitio ya utekelezaji wa mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2023/2024 na maelekezo yanayotakiwa kuzingatiwa na maafisa masuhuli wakati wa uandaaji, utekelezaji, ufuatiliaji na tathmini ya mpango na bajeti kwa mwaka 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na upande wa mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti, kwa upande wa mwenendo wa viashiria vya uchumi, pamoja na changamoto zilizojitokeza katika kuathiri uchumi wa dunia, uchumi wa Tanzania umeendelea kuimarika kutokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya sita, ikiwemo utekelezaji wa mikakati ya kukabiliana na athari za vita kati ya Urusi na Ukraine, utoaji wa ruzuku kwa mbolea na mafuta ya petroli. Uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa asilimia 4.7 kwa mwaka 2022 na unatarajiwa kuongezeka hadi kufikia asilimia 5.2 kwa mwaka 2023 na asilimia 5.8 kwa mwaka 2024. Aidha, kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2023, pato la taifa lilikuwa kwa wastani wa asilimia 5.3 ikilinganishwa na asilimia 5.1 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Pamoja na mambo mengine, ukuaji wa uchumi ni matokeo ya uwekezaji wa kimkakati wa serikali ya awamu ya sita katika miundombinu ya nishati, usafirishaji, huduma za kijamii, kuongezeka kwa uzalishaji wa madini na shughuli za utalii. Shughuli za kiuchumi zilizochangia kwa sehemu kubwa katika ukuaji wa pato hilo ni kilimo, ujenzi pamoja na uchimbaji wa madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumuko wa bei kwa wastani wa asilimia 4.6 katika mwaka ulioishia Juni 2023 umebakia kuwa ndani ya lengo la mtangamano wa nchi za kiuchumi za EAC pamoja na zile za SADC. Aidha, mfumuko wa bei kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2023 ulikuwa kwa wastani wa asilimia 3.3, ikiwa ni sawa na mfumuko wa bei ambao ulikuwepo kabla ya kuingia kwa mlipuko wa Uviko 19, ambao uko chini ikilinganishwa na asilimia 4.7 uliorekodiwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo kwa sekta binafsi ilikuwa kwa wastani wa asilimia 22.2 kwa mwaka 22/23 ikilinganishwa na lango la ukuaji la asilimia 10.7. Ukuaji huo umeongezeka ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 9.9 tu kwa mwaka 2021. Ukuaji huo unaakisi ongezeko la mahitaji ya mikopo mipya kwa sekta binafsi kutokana na kuimarika kwa shughuli za kiuchumi ambazo zilikuwa zimeathirika baada ya janga la Uviko 19. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Juni 2022, akiba ya fedha za kigeni imeendelea kukidhi mahitaji ya kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi. Hadi kufikia Juni 2023, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni 5.45 ikilinganishwa na dola za Kimarekani bilioni 5.11 za Juni 2022. Kiasi hicho kinatosheleza kuagiza bidhaa za huduma za nje kwa kipindi cha takriban miezi 4.9. Kiwango hiki ni zaidi ya lengo la kukidhi miezi 4.0 na zaidi ya kiwango cha 4.5 cha nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na akiba hii ni kubwa kuliko nchi nyingi za hapa Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2022/2023 kampuni za Moody's Investors Services na Fitch Rating Services zilifanyia tathmini ya uwezo wa nchi yetu wa kukopesheka, credit rating, na kuchapisha matokeo ya daraja la B2 positive na B2 plus mtawalia. Matokeo haya yanaashiria kuimarika kwa hali ya uchumi, usimamizi wa deni la taifa na uwekezaji pamoja na hatua za serikali ya awamu ya sita inazochukua katika kufungua shughuli za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Aidha, tathmini hii itaiwezesha nchi kutambulika zaidi katika masoko ya fedha ya kimataifa na kuongeza sifa za kuvutia uwekezaji na kupanua wigo wa kupata mikopo kwa serikali na sekta binafsi ya hapa nchini. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo ya kina kuhusu mwenendo wa viashiria vya kiuchumi vinapatikana katika kiambatanisho namba 1 cha mwongozo wetu. Na ninaomba taarifa yote rasmi iingie kama taarifa rasmi katika kumbukumbu za Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 2022/2023, serikali ilikadiria kukusanya jumla ya shilingi bilioni 41,480.6. Hadi Juni 2023, serikali imekusanya jumla ya shilingi bilioni 38,977.0 sawa na asilimia 94.0 ya lengo. Kiasi hiki kinajumuisha shilingi bilioni 26,277.9 mapato ya ndani sawa na asilimia 93.8 ya lengo la mwaka na shilingi bilioni 3,562.9 ikiwa ni misaada pamoja na mikopo nafuu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 2022/2023 ni pamoja na kupanda kwa bei ya bidhaa mbalimbali ikiwemo bidhaa za petroli, mbolea na chakula kutokana na athari za vita vya Urusi na Ukraine, kudorora kwa uchumi duniani hususan katika masoko ya fedha, uwepo wa baadhi ya wafanyabiashara wanaokwepa kodi na kuingiza bidhaa nchini kupitia njia za panya na udanganyifu ikiwemo magendo, pia ukiwemo mwitikio mdogo wa kutoa na kudai stakabadhi za kielektroniki EFD wakati wa mauzo, na mwisho mabadiliko ya tabia nchi. Baadhi ya hatua ambazo zimechukuliwa katika kukabiliana na changamoto zilizotajwa hapo ni pamoja na kutoa ruzuku kwa ajili ya kupunguza makali ya bei ya bidhaa za petroli na bei ya mbolea ili kupunguza gharama za uzalishaji na kudhibiti mfumuko wa bei. Serikali ya awamu ya sita ni serikali inayowajali wanyonge, ndio maana ilitoa ruzuku katika bidhaa hizo muhimu za mbolea pamoja na mafuta. Hatua zingine zilizochukuliwa ni kuimarisha doria katika maeneo mpakani, kutoa elimu kwa mlipa kodi kuhusu umuhimu wa kulipa kodi kwa hiari na matumizi ya stakabadhi ya kielektroniki za EFD na kuanzisha tuzo ya uzalendo kupitia mfumo wa risiti za kielektroniki inayotarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni ili kuendelea kuwavutia wananchi kudai risiti pale wanapokuwa wamenunua bidhaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka 2022 2023/2024 mapato yaliyokusanywa katika vyanzo vyote ni shilingi bilioni 9163.5. Kati ya mapato hayo ya ndani yalifikia shilingi bilioni 6878.9 sawa na asilimia 95.2 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 7224.0. Ridhaa ya matumizi iliyotolewa ilikuwa shilingi bilioni 10,437.7. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka 2022/2023 yanapatikana katika kiambatanisho namba 1 cha mwongozo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2024/2025, misingi iliyotumika katika kuandaa shabaha za uchumi jumla ni pamoja na kuongezeka kwa ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za uwekezaji na biashara, kuendelea kuhimili athari za majanga asili na yasiyo ya asili, yani kama ukame, vita, magonjwa ya mlipuko, mafuriko, kuimarika kwa uchumi wa dunia na utulivu wa bei katika masoko ya fedha, kuendelea na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kuendelea kuimarika kwa utoshelevu wa chakula hapa nchini, uwepo wa amani, usalama, utawala bora, umoja, utulivu ndani ya nchi pamoja na nchi jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uchambuzi wa maoteo yaliyofanyika, shabaha na malengo ya uchumi jumla yatazingatiwa, nayo yatakayozingatiwa ni pamoja na haya yafuatayo. Mosi, Pato halisi la taifa linakadiriwa kukua kwa asilimia 5.2 kwa mwaka 2023 na kuongezeka hadi asilimia 5.8 kwa mwaka 2024. Mfumuko wa bei unatarajiwa kubaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia 3 hadi 7 katika kipindi cha muda wa kati. Mapato ya kodi kufikia asilimia 12.4 ya pato la taifa kwa mwaka 2024/2025 kutoka kwenye uwiano halisi wa sasa wa asilimia 11.9 uliofikiwa katika kipindi cha 2022/2023. Nakisi ya bajeti ikijumuisha misaada kuwa asilimia 2.2 ya pato la taifa kwa mwaka 2024/2025 kutoka matarajio ya asilimia 2.7 ya mwaka 2023/2024. Kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa huduma kutoka nje kwa kipindi kisichopungua miezi 4. Na la mwisho, kuimarika kwa viashiria vya ustawi wa jamii. Makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2024, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatarajia kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 47,424.9. Mapato ya ndani yanakadiriwa kuwa shilingi bilioni 34,436.2 sawa na asilimia 72.6 ya bajeti yote. Aidha, washirika wa maendeleo wanatarajiwa kuchangia shilingi bilioni 4,291.9 sawa na asilimia 9 ya bajeti. Serikali inatarajia kukopa shilingi bilioni 6,141.9 kutoka soko la ndani na shilingi bilioni 2,555 kutoka soko la nje. Maoteo ya bajeti ya serikali ya mwaka 2024/2025 yamezingatia mwenendo wa ukusanyaji wa mapato, matarajio ya ukuaji wa uchumi, hali ya uchumi wa dunia pamoja na mikakati ambayo serikali inaendelea kuchukua katika kuongeza mapato ya ndani kama ilivyoainishwa katika sehemu ya pili ya mwongozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya serikali yanakadiriwa kuwa shilingi bilioni 47,424.9 kwa mwaka 2024/2025. Kati ya kiasi hicho, deni la serikali ni shilingi bilioni 12,101.2, mishahara ni shilingi bilioni 11,774.8, uendeshaji wa shughuli za serikali ni shilingi bilioni 8,223.8. Aidha, matumizi kwa ajili ya programu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 15,325.1 ikijumuisha ruzuku ya maendeleo, yani elimu msingi na sekondari bila ada, mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Makadirio haya yamezingatia mahitaji ya kugharamia deni la serikali, mishahara ya watumishi wa umma, uendeshaji wa miradi iliyokamilika ikiwemo miundombinu ya elimu, afya, umeme na maji, ugharamiaji wa uchaguzi kwa serikali za mitaa na maandalizi ya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya mikakati itakayotumika katika kufikia lengo ya makusanyo ya ndani ni pamoja na kuendelea kutanua wigo wa ukusanyaji wa mapato kwa kuibua vyanzo vipya vya mapato na kuhakikisha vyanzo hivyo vinaakisi misingi ya ukusanyaji wa mapato na kuhakikisha taasisi zenye sura ya utoaji wa huduma kwa pamoja ikiwemo ya utoaji wa huduma kwa pamoja vilivyoboresha mifumo ya ukusanyaji vinaendelea na kuwezesha kutoa namba ya malipo jumuishi ikijumuisha ulipaji wa kodi, ada na tozo mbalimbali kwa wateja. Mheshimiwa Mwenyekiti, makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka 2024 2025 umeainishwa katika sehemu ya pili ya Muungano. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, namba ile ya mapato na ile ya matumizi ni namba moja. Niliona kuna sehemu watu wanajumlisha na kupata bilioni 80, trilioni 80. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa maelekezo mahususi, mwongozo wa mpango pamoja na bajeti ya serikali kwa mwaka 2024/2025 umeainisha maelekezo mbalimbali kwa maafisa masuhuli. Mosi, maafisa masuhuli wanaelekezwa kuwa wakati wa utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2024/2025 hakutakuwa na bajeti ya nyongeza ambayo itatengwa nje ya bajeti iliyotengwa katika utekelezaji wa mafungu husika. Maafisa masuhuli wanaelekezwa kutoa kipaumbele Katika kutenga bajeti za kukamilisha miradi inayoendelea kabla ya kuibua miradi mipya kama ambavyo Bunge lilivyoelekeza. Tatu, maafisa masuhuli waratibu na kushiriki vikao vya kamati za bajeti za mafungu husika. Nne, maafisa masuhuli wanaelekezwa kuwa na mikakati ya kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato ya serikali katika mafungu wanayoyasimamia. Tano, kutenga bajeti kwa ajili ya kugharamia majukumu ya msingi ya mafungu ili kuepuka uhamisho wa fedha usio wa lazima na uzalishaji wa madeni. Baadhi ya maeneo mengine ya kuzingatia ni kutenga bajeti kwa ajili ya miradi inayoendelea, mchango wa serikali, counter fund katika miradi yenye masharti hayo inayoelekezwa kwa ushirikiano wa washirika wa maendeleo, kugharamia shughuli za uchaguzi wa serikali za mitaa, kugharamia shughuli za ushirikiano, kuimarisha muungano na kulipia fidia katika maeneo ya utekelezaji wa miradi ikiwepo na miradi inayojengwa kwa nguvu za wananchi. Sita, wizara za kisekta kutojumuisha bajeti za shughuli za mafungu ya ofisi za wakuu wa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kwenye mafungu yao kwa kazi zinazoelekezwa na mafungu yao. Aidha, kwa shughuli zinazotegemeana mafungu yapangwe kwa pamoja. Saba, kuzingatia kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura namba 134 kinachoelekeza kutoingia mikataba ya washirika maendeleo kupokea misaada na mikopo pasipo idhini ya waziri mwenye dhamana. Nane, kuainisha vihatarishi kwenye utekelezaji wa mpango na bajeti na mikakati ya kukabiliana navyo. Kuzingatia matakwa ya sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410 kwa kuweka ukomo wa zabuni zinazoweza kutekelezwa na wakandarasi wa zabuni wasio wakazi hapa nchini ili kuwezesha wale ambao ni wakazi, yani local content, kuongeza mzunguko wa fedha katika uchumi wetu. Aidha, kuhakikisha makubaliano yote na washirika wa maendeleo katika miradi mikubwa yanazingatia ushirikishwaji wa wizara wa wazawa usiopungua 30% ya gharama ya mradi wapate wazawa. Kutekeleza miradi yenye mvuto wa kibiashara kwa utaratibu wa kushirikisha sekta binafsi, yani PPP, ili kupunguza gharama za zinazoweza kuepukika za kwenye bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo kwa kina tumeelezea utekelezaji pamoja na ufuatiliaji na tathmini. Na kwa upande wa ufuatiliaji na tathmini, baadhi ya vipaumbele ambavyo vimeelekezwa katika taarifa hii ni kuhakikisha kunakuwa na mpango shirikishi wa ufuatiliaji na tathmini, kuandaa viashiria vya kupima utekelezaji wa malengo ili viwe vipimo vya mafanikio ya taasisi na mradi husika. Tatu, kuweka mifumo thabiti ya ufuatiliaji na tathmini kuhakikisha kuwa mpango na bajeti unaakisi malengo na shabaha na viashiria vya utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa kwa miaka 2021, 2022, 2025, 2026. Na sita, kuhakikisha kitengo cha ukaguzi wa ndani kinafuatilia uzingatiwaji wa sheria bajeti kuhusu utendaji wa kamati ya bajeti kwa lengo la kupitia na kujadili taarifa na ufuatiliaji wa tathmini na utekelezaji wa kila robo kwa mwaka ili kuweza kuleta uwajibikaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo ya kina kuhusu maelekezo mahususi ya mwongozo yanapatikana sehemu ya 4 ya mwongozo huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhitimisha, mapendekezo ya mwongozo yatawezesha kukamilika kwa maandalizi ya bajeti za mafungu kwa wakati, kuimarika kwa usimamizi wa matumizi ya fedha za umma, kuimarika kwa ukusanyaji wa mapato ya ndani, kuimarika kwa utawala bora na utawala wa sheria, na kuongezeka kwa uwajibikaji na ushiriki wa wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi katika uandaaji, utekelezaji wa pamoja na ufuatiliaji wa tathmini ya mpango na bajeti. Hivyo, maafisa masuhuli wa wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, ofisi ya wakuu wa mikoa, mamlaka za serikali za mitaa, taasisi na mashirika ya umma, Wanaelekezwa kuzingatia kikamilifu mapendekezo yote yaliyomo kwenye mwongozo wa maandalizi wa mpango pamoja na bajeti ya serikali kwa mwaka 24/25 sambamba na sheria ya bajeti sura namba 439 pamoja na kanuni zake. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, naomba sasa bunge lako tukufu lipokee na kujadili mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango pamoja na bajeti ya serikali kwa mwaka 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante, hoja imeungwa mkono. Sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya bajeti.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.